Maisha haya tunadharauliana. Haki sijawahi kuona. Yaani unidharau mimi ukizani kwamba mimi ndio wewe, naomba tufanyane masiara. Ukinifanyia masiara na mimi nakufanyia mbwa. Piteni basi nyewe. Wapita mwenye pikipiki. Pita hapo. Safi tu homeboy. Hao ndo watakaosindikiza kwenye msafara bwana, sio watu wa kuwadharau. Lengo na nia na madhumuni ya kukusimamisha hapa, nataka nikupe habari njema, ila najua lazima tu itakuuma. Sitaki kuona machozi, tutakosana. Uliniona mi wa nini? Wenzako kumbe walikuwa na wazo watanipata lini. Naoa, najua imekuuma, lakini pole, sina cha kukusaidia. Na pia tu nikwambie, nafasi bado ipo. Kama unajuta, nafasi bado ipo, japokuwa nishafikia process kubwa na tumepeleka makadi manini na watu washachanga. Yaani nimepeleka kadi sehemu 4 tu, watu washachanga tayari. Sitawakataza uje, na kama ndugu zako watakuwepo nao waje, au wewe kama una mabadiliko ya mawazo kichwani, nafasi bado ipo. Mimi naweza nikabadilika, yule nikamwacha, au akawa mke wa pili. Ni wewe tu. Wewe unafikiriaje?
Hivi Steven, una akili kweli wewe? Eh? Hivi nikufanye nini wewe? Kwa sababu kwa mkuu nishakupeleka. We staff kushakuwa kama geto lako. Mbona wewe kijana ni mtukutu hivi? Unataka tukufanye nini sasa hivi? Eh? Tukupeleke jela watoto au? Una shida gani we kijana? Hivi umelelewaje kwenu wewe? Eh? Naongea na wewe. Hivi unapata ujasiri gani wewe ukome kumtongoza mwalimu wako? Unapata ujasiri gani wa kuja kunivimbia hapa? Eh? Na suspension tumekupa. Unataka nini tena? Utuharibie shule au? Yaani in short unatoa pia ujasiri wa kuja kumsimamisha mwalimu wako kama hivi, unaniambia maneno kama hayo. Mbona una adabu wewe? Maraba. Eh? Maraba mjambo? Maraba.
Ah, mimi mnanipita kuniamkia mwezi. Hao ndio watakao kukimbilia ubwabwa. Na ngoja nikwambie kitu, sawa? Unajua sisi watu wenye nyota tunaonekanaga wabaya sana. Sasa hapa kosa langu nini? Mimi niko tayari kula hasara milioni 60, milioni 15 zile nilizofanya maandalizi ili nikuchukue wewe. Saizi wewe unaniambia mimi sina haki. Na haya nenda kaseme. Nenda kaseme ulio.
Bado hujajua nini maana ya elimu. Bado hujajua umuhimu wa elimu. Siku ukiujua utakuja kukumbuka shuka wakati kumekucha.
Na wewe hujui umuhimu wa ndoa. Utakuja kukumbuka kujifunika shuka kumesha kucha. Sura limejikunja tunataka kuoa nani? We piga bakuli la teke la hela hivyo hivyo.
Alafu tukimwendekeza huyu. Bwana shobo na walimu huyu. Anataka nini kwa na walimu?
Ina maana Steven umjue akili zake zilivyo mbovu.
Oa babu, oa njoo fanya haraka basi.
Lione kwa. Lione linavyokuja hilo. Kuwa shapu basi bro, vipi?
Mbona fula fula vipi? Shida nini twenzao?
Afu liko serious kabisa lione.
Wewe unacheka nani namcheka? Nani namcheka? Nitakufinya shingo hiyo nikuue na una hamu ya kuzikwa. Na unamcheka. Unajua unavyoumizwa na mapenzi afu unacheka cheka tu. Unacheka. Wewe unamuelewa huyo?
Hivi ndugu yangu una akili kweli wewe? Unataka kumpenda mwalimu wako, una akili wewe?
Kama mapenzi ni kitu gani mpaka nafikia hatua ya kunitoa roho? Jamani, nampenda.
Unavuta bangi, skanka au nini? Hata kama bangi unaisingizia, bangi haipo hivi.
Unatumia nini? Mavi ya punda nini? Eh? Mimi sikuelewi, mimi mwenyewe muuni, lakini wewe uni wako wewe unaona kwa kijinga jinga. Unaenda kumpenda mwalimu wako anakusaidia nini mwalimu? Yaani mwalimu anakufundisha unaendelea kumletea mapenzi mwalimu wako atakufundisha. Acha ujinga bwana, tuwai miogo kule.
Hem, tuondokeni bana miogo bana, tunachelewa.
Yes, teacher.
Ehe. Sogea.
Shikamoo mwalimu.
Mara hapa. Sogea hapa, wewe ndio usalimii. Wewe ndio jeuri. Nendeni shuleni. Ndio.
Ah, unakimbia mtoto wa kiume wewe. Wewe laini wewe. Bwana nyeso waungwana wewe, si tulikuwa wote. Tunashindwa kumaliza tatizo kwa pamoja. Acheni unyonge nyinyi.
Wewe, dili na mimi kwanza. Unajitutumua, si ndio? Ni mbabe.
Afu eti wewe unakaza kabisa eti mwanaume. Wewe dem tu. Fatuma wewe. Fika sehemu za wauni unaweza ukaolewa wewe, unaogopa ogopa tu.
Umemaliza? Umemaliza? Steve, tunaongea mara ngapi kuhusu wewe? Tunakuita ofisini mara ngapi kuhusu wewe? Kuhusu ujinga wako na aina ya takataka ambazo unazifanya hapa shuleni. Wenzio unasalimia, wewe usalimii. Umekuwa fuga vindevu kidogo.
Emo nani mwalimu? Tushikane vitu vyote, sio kuingiliana kimwili sasa. Hey, wewe naona unataka kingine, unanitaka vingine ujue. Haya, mimi siwezi kuongea sana, mimi nakuangalia tu. Gusa vitu vyote. Hemu acha kuchokonoa mwili wa mtu basi. Mwalimu, mimi nakuheshimu, naomba tuheshimiane.
Kwa hiyo unamaanisha unaweza kupiga na ngumi, si ndio? Kwanza nakulia akiba. Shika simu hapa. Nenda kwa Mangi kaiweke, alafu tukutane nyumbani. Sawa? Nenda kaiweke kwa Mangi kwanza. Tukutane nyumbani. Maana wewe unajifanya mtukutu.
Wapi dukani?
Dukani pale unapoweka chaji hapo nyuma aandike Ticha Baisa kama kawaida. Tutakutana. Wewe unajifanya unapiga piga jimu umekuwa na vindevu nini?
Maisha haya tunadharauliana. Haki sijawahi kuona. Yaani unidharau mimi. Ukidhani kwamba mimi ndio wewe, naomba tufanyane masiara. Ukinifanyia masiara na mimi nakufanyia mbwa.
Steven, umepasua simu yangu.
Sio simu tu, ukiendelea kufuatilia maisha yangu hata wewe mwenyewe nitakupasua.
Hivi umezaliwa umejizaa? Pumbavu.
Afu sikiliza teacher. Wengi wamepoteza uhai wao hivyo hivyo kiboya boya. Wafikiri hapa kijijini hapa mjini teacher, changamka. Kila sehemu unaziba, kila sehemu unaziba wewe. Mtu asitake mapenzi, unaziba sehemu. Mtu asijiachia achia aende kanunue vitu ale anenepe, unaziba.
Mtoto aina gani wewe? Wewe Steven Musa wewe.
Wewe umetoka unafundisha vijijini huko, unakuja hapa mjini unahisi watu wanaenda hivyo. Sasa na shule ukidogo watu kajichanganya ukaenda kuto fya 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 sijui unaongea nini darasani. Na kuzima.
Hivi wewe mtoto wa aina gani wewe? Umevunja simu yangu. Nimekuvumilia mengi. Steven, nimekuvumilia mengi lakini hili siwezi. Wewe unisimamie wewe.
Mimi siongei mara mbili. Siongei. Jichanganye. Baba nakupasua hicho kichwa bwana ndugu wangu. Mimi sina akili nitakupasua. Sogea.
Wewe unavuta bangi wa Steve wewe?
Wewe naona hunijui vizuri wewe. Njoo. Piga hatua ya pili. Piga hatua ya pili msenge.
Si vizuri.
Hebu ondoka bwana, mimi sina utani na wewe. Nitakupasua, njoo tena. Njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo kama unajifanya na nini?
Wewe. Wewe.
Nini? Mimi nitakupa nini?
Abdu hili jiwe wewe.
Nini?
Unapiga mwalimu wewe.
Ngoja. Hebu ngoja
Nini wewe?
Unapiga mwalimu wewe.
nini sasa mnaingilia vitu msivyovijua nyinyi?
Mshe. Tusivyovijua nini? Amevunja simu yangu huyu.
Ngoja niite vidono, ngoja niite vidono.
Ha? Hivyo vidodo viite
Hebu tulia sasa. Ya, wewe hawa ndo wale wanafunzi ambao tunatakiwa tuwapeleke.
Umesikia? Umesikia, unajua ilikuwaje? Unasikia jamaa yangu?
Unasikia mwalimu? Ndio.
Unasikia jamaa yangu nani?
Wewe sema.
Yaani mwalimu Kaka hapa mwenyewe akanizumu hata nataka kunyang'anya hela mimi nisiende chooni.
Mwalimu wako wewe.
Yaani umesikia?
Pumbavu. Umevunja simu yangu pale.
Sasa mwalimu sikia.
Hujanisalimia.
Ngoja msikilize basi mtu anaongea.
Wenzio wamepita pale.
Ongea we kaka wa nyuma, niachie sikimbii.
Mwalimu sikia. Yaani wewe kwa taarifa yako, taarifa zako hapa mtaani zimezagaa. Unasumbua walimu shule, hutulii. Mwalimu unamponda mawe, tumekuona, eh? Unaponda walimu, unataka ufundishwe na nani? Wizara inaleta walimu kwa ajili ya kufundisha, alafu unatokea mbwa mmoja unaidharau wizara, unaponda walimu walioletwa na wizara kwa ajili ya kuleta elimu mtaani, kwa ajili ya kuleta wasomi waweze kuendeleza taifa hili. Huyu mimi nishawahi kumuonaona, nilikuwa sijamjua vizuri. Inaonekana shule kawashinda eh. Huyu polisi ndo anafaa.
Amezidi.
Ngoja kwa nini?
Sikiliza, sikiliza.
Ngoja, ngema ngoja.
Pale amevunja simu yangu. Achilia kuvunja simu. Jiwe bila kulikwepa lingenivunja kichwa. Watoto wenzio wamepita hapa kwa adabu kabisa.
Ringe kuvunja vipi kajiwe kadogo kare?
Wewe mwalimu anaongea na unabisha.
Ngoja. Mwalimu, mwalimu uwa, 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 uwa.
Twende peleka shule huyu. Mwalimu wako anakutangulia wewe. Twende.
Kuna vijana wawili na watuma. Yeah. Sawa nimeelewa, sawa nimeelewa. Nipe masaa mawili, just calm down.
Mbona tunagongana milango? Vipi?
Ndio umemleta.
Jembe langu hili. Ili jembe huwa niko nalo muda mwingi. Pangufungie bwana tajiri. Una adui.
Aitwa nani?
Mjeshi kofia hapa, mjeshi kofia.
Mwanajeshi, wewe sema tu mjeshi wa kujifanyisha.
Yaani mjeshi alafu kofia. Yaani sio wanajeshi wenyewe, yaani mjeshi alafu ndio inafuatia kofia.
Sikiza Steve. Wewe ndo nakujua. Huyo mjeshi nani? Kikofia?
Mjeshi kofia hapa. Yaani mwanajeshi alafu kikofia, sio wanajeshi wenyewe wale, yaani mwanajeshi alafu ni kikofia.
Mwanajeshi wapi?
Alafu
Wewe ni mwanajeshi. Toa kuitwa.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Usipoteze muda. Sina muda mwingi. Nataka ushaelewa ile nyumba, si ndio? Namba 24.
ni mzigo wa nini kwani?
Ina maana unajua?
Aje madawa.
Madawa?
Haujui? Sikia. Neno madawa lishia hapa. Sitaki kusikia tena mpaka mtakapofikisha mzigo. Elewa, mzigo ni wa magendo, hatakiwi kuwa na mtu yoyote. Nyumba namba unaijua, si ndio? Straight. Nenda kwenye ile nyumba. Njia ya bondeni. Never. Never. Usipite. Sio kwamba hii kazi siiwezi, naiweza. Na maninja wanaoweza kufanya zaidi yako. Nataka nikupe fursa. Hakikisha mzigo unafika. Ela. Njoo, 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 njoo. Si unajua unatamani hela. Hizi kidogo. Subiri, subiri kwanza. Acha tamaa. Nataka mfike ndani ya muda. Mfikishe mzigo. Hizi ni kidogo tu. Kuna nyingi zaidi mnarudia. Umeshaelewa? Topic nyepesi hiyo.
Ah, madawa.
Sasa piga kelele huko ulipo babu.
Sasa sikiliza.
Ngoja tufanye kama tumebeba nyanya.
Wewe Steve sikia. Kauli ya kuongea mzigo uliomo sitaki kusikia kuanzia sasa. Umeona mzigo? Akili. Hey! Umakini. Hey! Make sure unafika salama.
Tumwambie madawa tumetumwa na nani?
Wewe hutaki kusema madawa. Wewe eti anayasema madawa yako. Ngoja tuwahi. Ngoja tuwahi.
Ni madawa asili?
Ngoja tuwahi bwana, hebu twende.
The Paso Music.
It's Black on the beat.
Imani yangu ndogo ilo uhakika.
Chumba.
Bwana njoo.
Njoo asili.
Unaringa eti?
Vipi?
Njoo basi kama unakuja, mbona ueleweki? Yaani ungejua madawa ya beba thamani yake hata usingekuwa lingalinga.
Wewe ndio ndaro. Mbona wewe unaishi wapi?
Hey!
Mbona siwaelewi? Shida yenu nini?
Njoo uone mali wewe, muonyeshe au tumuonyeshe kidogo.
Wewe. Wewe. Wewe unatupa biashara ya mamilioni kwenye biashara 200 200. Maandiko umeokoka eh? Wafilipi 4 sura ya 4 mstari wa 13. Asiyefanya kazi na asile.
Haisemi hivyo.
Inasema
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 nasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ndaro mwenye upako mbeba madawa shika. We kwa nini huna nyota? Eh?
Yaani
Jua litakuua hili.
miwa shilingi ngapi unauza?
200 200.
Yaani miwa 200 200 unatengeneza mpaka baskeli. Watu wanauza madawa mamilioni tunatembea kwa mguu.
Haya, mnanunua miwa mnunue.
Kwa kutuangalia hivi usoni. Wewe tumebeba nini huko?
Ndaro wewe.
Mimi sijui bwana, mpeni hela.
Sema madawa.
Amini, hebu angalia wewe.
Wewe usimuonyeshe. Usimuonyeshe.
Anaweza kabisha.
Njoo ofisini chukua hela, sawa?
Ndampa hela.
Tunakuuza madawa na nini?
Oh, hebu leteni hela yangu bwana wewe.
Karibuni sana. Karibuni.
Ah.
Eh?
Mbona toka ndani unakuja nje? Unaogopa ukikaa ndani utaiba eti?
Mbona tunaingiliana kwenye biashara? Niwahudumie nini?
Ushazoea kuona maskini eh? Sura zetu zinakuchanganya, si ndio? Ukiona matajiri wajao unapagawa.
Aha.
Nisaidieni.
Ujambo? Mbona una adabu usalimii?
Eti wewe mbona usalimii?
Niamkie, kuna salamu hapo. Mimi sijaja kusalimia, yaani mjini sijaja kimahaba mahaba. Mimi nimekuja kupiga kazi.
Hiyo sauti vipi tena? Utajinyea, acha ujinga wewe.
Kwa hiyo mmekuja kuniungisha au kunichunguza maisha yangu?
Hapo kutana future yoyote maskini ya Mungu, sura mbaya, demu huna. Hapo ningekuangalia kama Diamond wa mwaka 2009. Msikie kisauti chake. Kama yule mzee wa zamani wa Bongo Movie. My dad, my daughter. Rotomo. Yaani sikia, we mzigo jumla unachukuliaga wapi? Wewe.
Kwa hiyo mmekuja kuniungisha au kunichunguza maisha yangu?
Biashara zinasemaje humu ndani?
Wewe zinakuhusu nini?
Mfano kufungua duka kama hili hapa ni muhonge mwanamke. Hivi mtaji wake unaweza kukosti kama shilingi ngapi hivi? Eti kukosti kugharimu.
Mimi sijui.
Hujui? Hebu unaweza kalifunga hivi niangalie muonekano wa nje kwanza hivi.
Wewe umekuja kununua au kunisani?
Nione Sasa hapa ngoja.
Huna hela ya kunilipa nifunge duka. Wewe unajua naingiza shilingi ngapi kwa siku?
Ni duka lako au umeajiriwa?
Mimi hapa nimeajiriwa. Mimi niwe na kibanda kama hichi natoa wapi?
Afu Steve usegemee hivyo madao utavunja.
We naye kwa kuyataja taja haya madawa mpaka yatasema.
Wewe acha basi madao umebeba. Wewe wenyewe ndo watu mnatafutwa, ngoja. Wewe acha, wewe na ndizi, wewe acha ndizi wewe.
Watu
Mwenyekiti, ni hivi. Hii nyumba sisi wote tumeachiwa urithi. Sasa huyu kaka ndo anakaa hapa, sisi hatuna manufaa yoyote na hii nyumba. Tumekubaliana sisi watatu hii nyumba iuzwe, lakini tukimletea kaka hataki kuiuza. Sasa sisi tunanufaika na hii nyumba kati ni ya kwetu sote, tunanufaikaje mwenyekiti?
Kwa sheria na taratibu za kiserikali, unapoishirikisha serikali kwa swala kubwa kama hili la kuuza nyumba, Huwa tunafuata taratibu na sheria. Hatuwezi kutoa go ahead kwamba nyumba iuzwe hali ya kuwa kuna mmoja wenu hajakubaliana na swala hilo.
Nazuia kuuzwa hii nyumba kwa maana na sio kwa ubaya. Mimi nina nia njema kabisa na hii nyumba. Kwanza ukiangalia mimi ndo nimefanya ukarabati wa hii nyumba. Yaani kote huko mimi ndo nimefanya ukarabati. Lakini pia hii nyumba marehemu mzee alisema tusiiuze pia. Sijui umenielewa? Lakini pia inasaidia watu. Wakija wageni kutoka nje ya mikoa wanakuja hapa wanapumzika. Sawa sawa. Lakini sawa, kwa sababu wao wameamua tuuze nyumba, mimi sina shaka. Kitu cha kufanya ili tusije tukakiuka taratibu za mzee kama alivyosema kwamba tusiuze nyumba, nitainunua mimi hii nyumba. Waseme tu kiasi gani ambacho wao wanakihitaji, mimi nitaitoa, alafu tutagawana kama watoto.
Yaani wewe aizalau. Wewe mwenyekiti zalau. Yaani huyu ndo atupe sisi hela.
Sasa kuna shida gani? Hela ndo inaongea.
Nisikilize.
Hey.
Na siwezi kutoa go ahead nyie mkauza wakati mwenzenu amegoma. Sawa?
Njoo chukue basi mzigo wako. Ndaro. Unampelekea?
Madawa yako haya.
Eti. Madako yako.
Hebu leta mfuko.
Wewe
We nini?
Ah, wewe usimpe, amesema asishike mtu, asiguse mtu.
Ni nani? Ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wote huu. Na nina kesi hapa na vijana hao.
Mwenyekiti au una kiti? Nipe simu niongee naye. Mbona tuchanganya sasa? Ni ya nani au sio wewe? Wewe ni nani? Mama Katese, wewe ni polisi? Ha, kama ni polisi upo hapa kwetu hapa tunakuminya.
Angalia madawa yako. Fungua hivyo angalia madawa yako.
Hebu wewe vipi?
Anakuwa mkali wewe.
Anafokea watu wameletea yani.
Nani? Baisa. Njoo bwana tajiri yangu Baisa Mhela. Mambo ni magumu huku, naona anapokea kwa wasiwasi. Si tushafika kwa amani hapa anatuletea ngendemo. Haya. Tulia hivyo hivyo. Fatuma wewe. Kumbe unafanya kazi bila kujielewa.
Aje ile chuma madawa. Maana sisi tumechanganya tumempa mtu mwingine. Kwema lakini. Eh?
Nyinyi na
Ni madawa yako. Ah, kama sio yako rudisha. Kama sio yako. Ah, wewe hapa Baisa. Karibu Baisa. Fadhali.
Vipi? Ngoja. Okay.
Sio kaondoka Baisa.
mimi sielewi. Naona hawa wamekuja kuniletea mzigo hapa afu mimi nina kikao na familia.
Steve. Hamna shida, hamna shida.
Kama mwele tunaenda kuyauza.
Wae, emtulia nitakuzingua. Dakika ya mwisho nichukulia poa, afu mimi sio mtu poa, nitakuzingua kweli unajua. Wewe usijikute mzuri mtaani hapa. Si matembo ya kijiji hichi. Wewe unachukuliaje poa? Wewe mtoto mzuri tu anatakiwa uwe na mimi, mtu kama mimi. Si matembo zaidi unavyojua wewe. Tulia hivyo hivyo. Acha mapepe. Tunaondoka tuondoki?
Mimi na mume wangu.
Unataka utaki? Usijibu mambo ya mwanamume. Mimi mwanamke. Mimi si mwanaume. Tunaondoka tuondoki?
Mimi na mume wangu.
Emtulia. Tulia basi. Emtulia.
Wewe unaongea nini na shemeji yangu? Alafu wewe, yaani wanawake wafuge nywele na wewe ufuge nywele alafu umezifunga kabisa. Eh? Umevaa na high heels kabisa wewe. Wewe unaolewa wewe sasa hivi. Fatuma wewe. Umesimama na shemeji yangu? Au na wewe ni shemeji yangu nijue? Si ndio? Mnaongea mke mdogo na mke mkubwa. Nielewe, si ndio? Umekaa unamtisha maneno, haujui kama na ndugu ambao wanajua ngumi, si ndio? Eh?
Nikupasue. Haya, omba msamaha, njoo hapo ombe msamaha.
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
Ah? Ngoja wewe, naona hujaelezewa habari zangu eti.
Tulia hivyo hivyo.
Eh?
Wewe unatakaje?
Eh?
Wewe unatakaje?
Ah, kumbe wewe, kumbe aha, kumbe eh?
Wewe unatakaje? Oa oa. Unataka tulia hapo.
Ngoja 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 nije.
Wewe unatakaje?
Jitambua. Nani amevunja TV?
Mimi sijui kwa kweli kaka.
Mimi sijui. Mimi nikavunja.
Afu mdogo wangu una akili. Una akili kabisa wewe Jololo. Nimekuweka hapa. Umeshafika mjini. Badala ujitafutize, utafute kazi ukakafanye, unakaa ndani unavunja TV yangu.
Sijavunja mimi kaka, nielewe. Wewe nielewe tu.
Sasa mimi ndo nimevunja. Kwa hiyo ukae ndani hapo, uji Snapchat, siji TikTok live, mpuzi mmoja, kwani usingetoka ukatafute kazi huko? Na wewe nimemuoa dadako, sijakuoa wewe.
Mimi sijavunja.
Shem, sijavunja mimi, pumbavu na kipindi chako puani wewe. Sijakusikia umesema?
Sijavunja mimi.
Wewe hujavunja.
Ndio.
Wewe?
Mimi sijavunja kaka kwa kweli. Mimi nasema ukweli, sijavunja kabisa.
Kwa hiyo umndani amevunja mke wangu.
Mimi sijui.
Eh. Ah, vipi tena?
Wewe nini?
Nini? Ah, mimi niondoke. Unajua nakuletea taarifa gani? Mke wako kakamatiliwa na muuni mmoja kule.
Unasema?
Nasema nini kwani usikii? Boya mmoja hivi anasuka suka wa kike kule, twende ukamkomeshe bwana.
Mke wangu mimi?
Kumbe mkaona. Tuondoke basi.
Toa ujinga bwana Steve, mke wangu hawezi kufanya huyu ujinga.
Follow me.
Mgongo kamkomeshe. Wewe. Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Asubuhi umeniagaje? Umeniagaje asubuhi? Hapa kwa shangazi, si ndio? Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Steven. Alikuwa anafanya nini?
Kila kitu kiko wazi. Unafikiri nitakuacha hivi hivi nakusanua? Na leo hatuna msamaha na wewe. Unaniangalia usoni, eh? Unijui? Mimi ndo yule yule mvuruga mipango yako. Hatuna haja kukuacha salama wewe. Ah? Umevaa na cheni inang'ang'aa au sio? Bado piko tu watu watangaze ndoa. Silavu baiti. Afu ya mwanaume. Ulikuwa unataka kumfanya nini? Eh? Leo hatutakusamehe. Umesikia? Wewe. Watu unaenda wapi sasa? Kwa kuwa umekiri kosa, nimekusamehe. Maana hata vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70. Haya, potea.
Wanaume watuongee maneno mengi, naondoka na wewe.
Uondoke na mama.
We Husna, tuondoke huko. Unafanyaje muda unaisha? Mbona kaka vile punguani ujielewi? Mchana kutwa mnaanza kuongeongea ujinga hapo, mnashikana shikana, mtuondoke huko.
Sasa sikia baby, kweli kuna sehemu tunawahi mara moja. Nikipata muda nitakupigia sawa?
Rafiki yako mbona kama nipendi?
Achana naye bwana.
Wewe hebu tuende ng'e. Ko. Wachuku si wanaume lakini uelewi usiaminie msogelee hapa nisikie.
Ah,
Sawa? Sikia sio utaki. Yaani leo liwalo na liwe. Unampendia nini yule kijakazi yule? Eh? Yule mwanaume unampendia nini wewe?
nampenda Aziza, tumetoka mbali.
Baba. Dade. Hiyo mbali mbali ipi? Mbali kitu gani? Hivi unajua wanawake waliotoka mbali na wanaume zao wewe? Sasa hivi wana manyumba, wana magari, wana watoto, wana mabiashara wanaendesha makubwa. Nyie mna nini kazi kusimamishana kwenye migomba?
Hizo hela zinatafutwa. Hata sisi tutapata Mungu akitujalia. Hata hivyo kanaambia kuna mchongo anausikilizia.
Alo we, mchongo, mchongo mchongoma. He, mimi niko hapa kama mchongoma huja kuchoma. Nakwambia kila siku usinatafuta wanaume wenye hadhi zao. Usinaona mimi shemeji yako huyu? Yaani mimi mwanaume wangu ananipenda, ananijali, ananithamini. Hivi wewe mwanaume gani asikupa hela? Eh? Mimi mwanaume wangu ananipa pesa, ananipa kila kitu ninachokitaka mimi Aziza unaponiona hapo. Unaona anavyodamshi na shine. Kuto kukopa vikoba vya kausha damu. Dada ndio ujihudumie, rasta hizo, nywele, sio nguo nzuri, mimi mwenzio nanunuliwa. Endelea kujihudumia. Kausha damu itakukomesha. Ehe, haya niambie, mnapoelekea wapi na mmepanga nini na boyfriend wako?
Aziza, mi yule namwamini, itakuwa kweli hana. Tumpe muda, akipata pesa atanihudumia tu. Shida iko wapi rafiki yangu?
He, huyo ni shida, si ndio? Yaani mimi nataka najaribu kukutoa kwenye usingizi uliolala, unahisi kama sipendi mahusiano yenu, si ndio? Yaani mwanaume kila siku anakwambia hana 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 nini? Haya, endelea kutumika, endelea.
Mdogo wangu, kumbe umefika, umeishia kukaa hapa.
Nimefika dada.
Za huko ulikotoka.
Nzuri tu sijui wewe.
Poa, mbona kinyonge?
Hamna, nimetoka zangu tu huko nimechoka, nikasema kwanza nipumue.
Karibu mdogo wangu, ndani joto. Kama ulijua vile ukajikalisha hapa nje, niambie.
Safi.
Vipi? Mbona nawiri tu mdogo wangu.
Mwenzangu, hamna, kawaida tu.
Maisha mazuri nini? Afu hivi viatu utaniachia.
Wewe tena. Yaani sija na kitu kizuri dadangu na kidaka.
Amna jamani, mimi si dadako. Wewe umevaa vyangu vingapi?
Haya, kwani nimekwambia sikuachii?
Haya, niambie.
Poa.
Shemu wa jambo.
Jambo.
Anaendeleaje?
Yupo tu mwenzangu.
Vipi? Sasa atakuja lini kunisalimia shemu wangu aniletee letea tena niliu, vizawadi zawadi.
Atakuja.
Mbona unajibu kinyonge hivyo?
Yaani dada, hapa nina mawazo mwenzio.
Mawazo gani?
Kuna kitu nataka unishauri.
Ehe, niambie mdogo wangu.
Yaani mimi shemeji yako kiukweli naona tu anipendi. Maanake anihudumii kwa chochote. Ukimwomba hela yeye kila siku hana. Yaani nikiwa na shida yoyote anashindwa kunisaidia, mimi sijui hata nafanyeje.
Kwa hiyo kwa unavyomuona, anazo pesa au hana pesa?
Kiukweli hela hana, kwa sababu hana kazi yoyote, kila siku ananiambia tu kuna mchongo anausikilizia.
Na anapambana tu kaka wa watu. Sasa mdogo wangu, kama kaka watu kama unavyosema hivyo anapambana, mchongo anausikilizia, eh? Utasemaje kama hakupendi? Mimi mwenyewe na shemeji yako tumetokea huko huko. Nitasema ndo hivyo, kukasirika kawaida. Lakini ndo hivyo, uvumilie mdogo wangu. Kwani naye mwenyewe si unajishughulisha au umeshaacha ile biashara yako? Si unafanya? Saidianeni mdogo wangu, mtafika. Maisha ndo yapo hivyo ndugu yangu. Umesikia? We mvumilie, mbona anakupenda eh? Si jamani, mna muda gani kutoka kwenye mahusiano yenu mlivyoanza mpaka sasa hivi? Si mna muda mrefu? Anakupenda mdogo wangu, mvumilie. Maisha ndivyo yalivyo. Mwisho wa siku hao mnapata hela, mnanunua kiwanja au mnajenga au kama dada yako hapa. Alafu mdogo wangu, mwanaume kukupa pesa sio ndo anakupenda. Anaweza akakupa pesa akakutumia akakuacha. Au wewe hujaona? Hujasikia?
Ila kweli dada.
Na ndio hivyo shogangu, wasikudanganye. Wasikudanganye, utapewa pesa utaachwa hapo. Ah, niambie, umepewa shilingi sijui 200,000, sijui 150,000. Si unatumia zinaisha, alafu mtu anakuacha, hehe, utazipata tena? Tafuta hela kwa jasho lako, msapoti mwanaume wako, umfike malengo yenu. Upo hapo?
Ila kweli dada, hapo umenipa moyo.
Sawa sawa.
Maana yake mnavyosemwa huko.
Achana nao mdogo wangu, hao wote mahusiano yao yanawashinda, wanakuonea wivu tu.
Asante dadangu, ndo maana nakupenda.
Haya ndo niachie viatu hivi.
Nakuachia.
Vipi shoga yangu?
Safi mambo.
Poa.
Niambie.
Unaelekea wapi?
Nenda kazini.
Ah we. Hatimaye siku hizi una kazi.
Yaani Aziza wewe uishiwagi maneno.
Haya, vipi kuhusu bwana yetu mzee wa mchongoma? Michongo kila siku sio hicho.
Yuko bebi wangu. Sijui nyinyi mnaendeleaje na shemeji.
Hehe, mimi mume wangu hata tamaniki. Uko nje wa mtamani kwa sababu ndo nimemshikilia na asikii popote. Mimi ananipenda, ananijali, ananithamini kama ninavyokuambiaga.
Wacha we.
Mimi mume wangu ananipenda sana Husna. Mimi nashangaa unamng'ang'ania yule mwanaume kukicha. Ndio maana mimi nikikutana na wewe jaziba zangu haziishi kwa sababu sitaki rafiki yangu uteseke. Mwanaume kukicha, mwanamke mtoto mzuri rangi ya mtume mashallah. Sasa hivi unaanza kuhangaika, unaenda kazini, mwanamke hataki kutafuta ndio aletewe ndani, watangatanga miguu na njia. Kuhusu nini?
Lakini mbona nimesikia shemeji amefunga ndoa jana?
We koma wewe. We tena ukisikia ameoa, labda kanioa mimi shoga yangu sawa, afu yuko hapa. Namchezea kama sako vile. Wewe, awe mwe nani? Zaidi yangu mie.
Tulia hapo hapo.
Maana binadamu wa siku hizi, haizi kuwa mume wangu namjua. We mchumba wangu anampenda sana.
Na huyu ni nani? Nani huyu?
Wewe Husna. Ah!
Nini?
Mama, we.
Pata mtoto wa kiume.
We.
Umeiona mke wangu?
Ah, taratibu sasa usije ukaumia.
Ah, wewe mke wangu acha.
We. Wewe.
Umeiona mke wangu hiyo vipi hiyo?
Hiyo kali, hiyo kali, hiyo kali.
Hiyo kali.
Oe Baisa. Wewe si unamtafutaga yule demu wa Ndaro yule?
Cheupe.
Ajira twende pale, yuko pale nyuma hivi chapu tuondoke basi, yuko anacheza cheza na dogo mmoja hivi nimemuona.
We. Na dogo.
Wewe pale unatakiwa uzunguke kwa hivi, mimi nizunguke, mimi nitakusifia tu. Wewe tuende sawa?
Ngoja kwa nikapige pasi au?
Twende.
Mke wangu na taarifa hapa nimetengeneza hii mpya hii.
Mm.
Sijui nikienda kijiweni kule nitapata kidogo riziki.
Fanya sasa nione.
Labda uione kwanza. Niangalie hiyo. Ngoja kwanza nitoke vizuri, si hapa parachichi hata tukapasua haya kwanza.
Haya.
Niweke vizuri. Si unajua?
Mm.
Kupata mtoto wa kiume.
We.
Umeiona mke wangu?
Ah, taratibu sasa usije ukaumia.
Ah, wewe mke wangu acha.
We. Wewe.
Umeiona mke wangu hiyo vipi hiyo?
Hiyo kali, hiyo kali, hiyo kali.
Hiyo kali.
Hamna nyingine, hamna nyingine.
Nyingine ipo.
Ehe. Ah, hiyo kali ukienda kwanza nayo hiyo.
Sasa hii mke wangu.
Eh.
Hii lazima nipate hela.
Ehe.
Ona kamseleleko.
We.
Hapo je mke wangu?
Hapo shwari.
Maana kitandani.
Sasa je. Ah, sasa usiwakatikie hivyo sitaki, sitaki.
Nisimwage radhi.
Hamna kaka.
Basi hata ipo karibu.
We, sitaki, hiyo sitaki.
Hiyo hapo mke wangu, hiyo hii.
We.
Hiyo unasemaje?
Shwari.
Hiyo fresh. Au sio?
Hey.
Hapo pengine hapo.
We. Ehe.
Hapa tupate hela.
Wanamwaga miela hivi.
Tena kibao.
Hivi. We.
Nilikwambia na style mpya.
We, umezitungia wapi sasa hivi?
Hizi.
Eh.
Ah, hizi kwanza hizi wewe acha.
Kwa marafiki zako au?
Hizi na hizi jana sikukwambia wakati nimelala nililetea hii style.
Mm. Kweli? Kwa hiyo tunalala wewe unaotea staili za baiskeli.
Nililetea style.
Eh, kweli hiyo kazi unaipenda.
Ah, wewe acha tu.
Hebu fanya basi ya mwisho. Sasa hizo mbili tu zitaleta hela gani?
Ya mwisho. Ngoja nikuonyeshe. Njoo hapo. Ya mwisho.
Aha.
Kuna hiyo. Kuna hiyo.
Mhm. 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 Ah, sasa hiyo si unaweza ukajipiga mgongo mume wangu.
Wewe acha tu.
We. Ah, kumbe mtaratibu lakini.
Hapo vipi? Tunapiga hela?
Tunapiga hela ndio.
Lakini uwe makini usije ukapiga watu baskeli ya kichwa.
Umeona?
Hela zote tulizozipata ukatoe kule.
Wanachukua zote.
We!
Ila usihofu, nimekuona kidume.
Nakuaminia.
Sasa je?
Ila samani ya kukatika sitaki.
Hautaki?
Ah, sitaki.
Sipigi sio kwa nani?
Ah, nakujua. Ah, sitaki bwana. Ah, mume wangu lakini umejitahidi.
Ah, hii hatari.
Ah, wewe umejitahidi.
Hatari.
Tutapata hela.
Lazima tupate hela.
Tutapata hela. Buni na zingine na zingine.
Tunajenga majumba.
Hela amepata wapi? Hela amepata wapi? Wao wanaona tunacheza. Kumbe sisi kazi ndio hii hapa.
Njoo hapo sasa. Kazi njoo hii hapa. Lazima watakoma.
Tuwakomeshe mume wangu. Ai.
Na ndege tunanunua zote zile.
Nakwambieje hapa lazima waanze. Yaani mtaani hapa lazima wataanza, sijui mnaloga, sijui nini. Hawajui kazi tunazozipata.
Kama.
Kwema, bye.
Asalamu. Pole kijana mihangaiko.
Ah, fresh.
Habari?
Ah, fresh kama kawaida.
Hali ni mbaya. Pole sana.
Asante sana.
Wanapitia mengi vijana. Changamoto ni nyingi. Vipi, unafanya nini?
Ah, hii nilikuwa nafanya kidogo mazoezi hapa. Na nika weka begani.
Mchezo.
Mchezo.
Oh, wasiosoma. Oh, pole sana.
Asante.
Unafanyaje hiyo michezo?
Mazoezi gani? Mazoezi ya basket freestyle.
Nionyeshe, labda naweza nikaguswa nikakuonea huruma. Ajitahidi. Vipi? Unaweza kuwa nafasi leo labda kutembea huko na huko. Ah, nyingine. Hiyo naona naijua hiyo. Jitahidi. By the way, Cheupe. Vipi leo una nafasi labda tunaweza tukatoka tukaenda Mlimani City hivi kala nini lunch? Una nafasi ya Mlimani City?
Come on now. Ah!
Kijana.
Mheshimiwa kwema?
Upo still?
Nipo bwana. Habari za saizi madam?
Salama.
Sasa huyu mtoto naye vipi? Unataka kumsaidia au nini?
Nataka niangalie kama kipaji kinafaa, naweza kumsaidia kijana.
Saidia vijana kama hao.
Usijali, ila endapo ataonyesha kitu kizuri zaidi.
Sasa kwa kweli ni ile hali tu ya umaskini. Mimi ningekuwa na maisha kama wewe. Mimi huyu kijana ibidi nimchukulie tu ofisi au sehemu yoyote ile ya kutulia tulia, afanyie kazi kwa utulivu tu. Alafu nimefanya uchunguzi hichi kipande chote cha hapa juu unapendwa we baba wewe. Watu wamepanga watakuja kufanyia surprise, wakuletee tu hata zawadi nyumbani.
Vitu vya kawaida kwa mtu mwema na kwa mtu tajiri kama mimi, kawaida sana.
Eti Dada, kweli hii dunia tufanye. Alafu kwa nini usioe? Tafuta mwanamke tafuta mwanamke mweupe. Oa. Umeona kijana usije ukafa, tulia, pointi utapewa. Kijana, tulia. Tulia, unasikia tajiri? Mimi nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa. Kwanza nipende kushukuru kwa hii nafasi ambayo nimepewa na wewe, maana nilikuwa napita. Angekuwa kama kiongozi mwingine mwenye hasira angeniambia ondoka hapa Steve. Baba mimi nachompendea, angalia dada. Ubaba nachompendea ni mwadilifu, ni mchapakazi. Mama nasikia huko juu anampenda huyo. Yaani umeona dada? Mafua nao na amenibana. Ngoja nimalizie tu na
Steve, huyu kijana unamjua?
yule
Ana passport.
sura yake kama sio ngeni, eh?
Tumpeleke Uturuki.
Umpeleke Uturuki?
Huyu.
Ni nani yako dada? Sasa hapa tuongee serious. Mheshimiwa, naomba niongee kwanza na huyu dada kidogo, samahani. Ni nani yako yule dogo? Nisije nikaenda kujaza vitu huku kumbe sio kweli ana passport. Kama anuseme nimfanyie mpango. Mimi kweli sina kitu, mimi kapuku. Hiyo iko wazi naeleweka. Ila kuna ndugu tunaweza tukamfanyia passport ana. Akafanyia hii michezo Uturuki, Ujerumani huko atusua asaidie wajukuu zake na ndugu. Ni nani yao? Eh? Nani? Mume wako. Mheshimiwa.
Steve.
Kijana kumbe hajatulia bwana.
Ah.
Nimegundua hajatulia.
Passport na cancel.
Yaani hajatulia kwamba sana tembea na huyu bwana. Yaani
Wewe atembei na mimi, ni mume wangu.
nime wako sasa mnaangaliana usoni. Umesikia nani wewe kijana? Nikuulize kitu. Maisha na zinaa unachagua nini?
Maisha.
Nakuuliza wewe kijana, unasema unachagua nini?
Maisha.
Nataka maisha.
Uko sawa?
Umesikia dada? Kuachika hautakuwa wewe wa kwanza. Wako wengi walioachika wameacha ndoa na waliolewa na watu wenye hela zao. Sembuse wewe uko na huyo maskini. Sasa nakushauri. Nimeshauri watu wengi tu. Wizara ya Elimu, serikali ya mtaa, halmashauri na watu wote wanaofanya kazi ambazo ni kubwa na walikuwa na hela mfuko wa shati. Wamenishauri wakataka kunipa, nikasema sasa wewe ninapokupa ushauri usikilize na uweke kwenye hichi kichwa. Kama utapuuzia basi shauri yako. Mheshimiwa, una lipi la kusema baada ya kugundua kwamba hawa hawako serious kwenye upande fulani hivi ambao unaweza ukatoa ushauri?
Nimependa Steve. Safi sana. Kijana, nimeshajua msimamo wako. Chagua maisha ukaachana na zinaa. Sasa ni jambo jema na ni vijana wachache sana wenye akili ya kufanya maamuzi mazito kama hayo. Nataka kubadilisha maisha yako leo leo. I'm sure. Steve, waulize kama una changamoto nyingine yoyote niweze kuclear.
Mimi nilikuwa naomba utusaidie kutulipia hiyo kodi ya miezi 6.
Bwana kataja tatizo dogo hili. Nani mheshimiwa, uliponisaidia ile kodi ya miezi 12 mtaani watu waliniona kama Freemason. Sasa hawa wametaja eti miezi 6.
6.
Wamalizie shida zao zote. Ni hamna matatizo mengine.
Sasa saa ngapi Steve? Unaweza kujua saa kwa kuangalia jua?
Sasa linachoma uso. Hii itakuwa hii saa 7:30.
Saa 7:30.
Serious kweli saa 7:30.
Saa 7:30. Sawa. Sasa saa 12:30. Miamala inaenda kusoma kwenye simu yako. Weka namba yako tu.
Weka dada, huyu mkweli huyu hajawahi kudanganya hata mara moja, au malaika wenyewe wanamjua.
Weka namba yako.
Sasa shida yangu ni namba sijaikariri, alafu line yangu ni mpya. Ungetaja yako ili niweze kuishika namba.
Malaika kama wewe unaweza hata usinitafute. Hebu weka tu namba yako.
Kaka, mke wako anakukosesheni bahati na hamtaipata tena.
Kweli?
Mimi naondoka. Umesikia kaka?
Au hata namba ya jirani?
Hapana, wewe itaje tu ya kwako, mimi naikariri. Ni mzuri sana kukariri.
Dada kweli nani?
Ni kweli.
Utampigia sema haki ya ukweli utampigia.
Nitampigia, sikatuahidi kutusaidia. Kwa nini nisimpigie na nina shida?
Au fanya hivi, lete simu yako nijibip kwangu ili niweze kuona.
Simu imezima ndio maana nikakwambia hivyo.
Nimezima dadi, nimezima. Alafu wewe upendi bahati. Watanzania wengine ni sikio la kufa. Yaani we mtu yupo anajitolea. Mimi nimetoka hapa muda wote, nilikuwa napita zangu, mimi ningeweza kuondoka nikaona niwasaidie nyinyi. Niko napika porojo, naongea wapi? Na maana nachokiongea ni utumbo. Eti kaka, naongea utumbo.
Hamna brother.
Naongea utumbo niondoke.
Hamna brother, usiondoke brother.
Au fanya hivi.
Kwani simu imezima kweli?
Steve, fanya hivi. Lete simu yako niangalie usajili niweze kupata namba yako kirahisi kabisa.
Imezima kaka, ningekupa. Yaani imezima, ni serious.
Sima.
Naomba nitajie tu namba yako nikariri. Ni ukweli nitakupigia.
Sasa wale wako usimpigie mheshimiwa. Unafahamu kosa la kuidanganya serikali? Adhabu yake yaweza kuwa kifungo cha miaka 30 au miaka 15. Serikali nao uwezo wa kufanya kitu chochote mkidanganya. We uongo.
Kweli.
Sasa we mwanamke hawa upinge wakati Adamu kakubali.
Yeah. Uko sawa Steve?
Kabisa.
Basi samahani, naombeni mnisaidie shilingi 2000 ili baadaye niweze kujiunga ili niwatumie message.
2000. Anaomba 2000 kiongozi unayo?
Tulia bwana wewe Steve, kwani wewe unayo 2000?
Sasa wewe ndugu yangu hivi ananipiga mimi eti.
Mbona chochea chochea?
Na chochea mtoto mzuri kaomba 2000 na kana hangaika. Mwaya niliokota taka.
小哇下有哇呀，小呀哇，好了，过来呀哇，就我呀哇，就一有呀哇，我有呀哇，就了呀哇，好了，不会哇的啊，好了，我拿哇，
我呀我，我呀我一我呀我我呀呀，
小嘿，啊嘿吼嘿啊啊哦，啊，小，
Shia.
好呀我，嗯
小，
Shalom!
东，
Shalom!
Shalom.
小东。
Mara zote nimeendelea kusisitiza lugha za asili yetu zibaki makwetu, lugha ya taifa letu ambalo ndio taifa pendwa, ndio taifa tunaloliwinda, ibaki Kiswahili. Vikao vyote mkiwa hapa kwenye himaya ya mfalme wenu iwe ni Kiswahili, iwe
Kiswahili.
Iwe
Kiswahili.
Kuna ripoti mbaya kutoka duniani. Jukumu 50% ulifika, umeshindwa kumaliza.
Tumia uwezo wako. Siwezi. Tumia uwezo wako. Nisamehe. Tumia uwezo wako. Siwezi. Tumia uwezo wako. Tumia uwezo wako.
Vipi?
Anti, nimeota ndoto mbaya.
Ndoto ipi hiyo mwanangu?
Nimeota nimefungwa. Afu kuna mtu ananipiga viboko. Ananiambia tumia nguvu zako. Tumia nguvu zako.
Kama ulivyoambiwa utumie nguvu zako, basi zitumie hivyo hivyo nguvu zako. Ila stori kamili nitakwambia ukifika miaka 18. Jitahidi mwanangu kutumia nguvu zako.
Nguvu gani hizo anti?
Haupaswi kujua sasa hivi. Nitakwambia ukifika miaka 18.
Kiongozi mkuu, nimekuja kwako leo nina malalamiko. Stop! Umekuwa mtukutu, umekuwa jeuri, umekuwa kila aina ya takataka inayopatikana duniani na si kwenye jamii yetu. Ndiyo mimi mtukutu, nimekuwa nikija duniani, mimi ndio kiongozi mkuu hapa duniani. Why you? Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nakifuata. Kuna binti ambaye nimempenda, nahitaji awe wangu. Kuna watu tofauti ambao ni wa jamii yangu, naamini kabisa wale si binadamu, wale ni majini na si wachawi wa kawaida. Nilienda kwa mpenzi wangu, kwa mpendwa wangu ambaye namhitaji awe wangu. Manukato niliyosikia pale si ya dunia hii, si ya jamii ile. Kwa hiyo wewe umekuwa nani wa kumpangia mtu aweze kutumia manukato ya aina gani na wapi? Kama ni hivyo, ni bora niwe mwasi. Umechagua uasi, umechagua uasi kwa sababu najaribu kutetea kile ambacho nakihitaji. Moyo wangu umependa, nafsi yangu ni kila kitu juu ya yule binti. Kwa nini nionekane muasi wakati nimependa? Kama umechagua uasi, kwangu mimi kiongozi wako, Kama sio mtiifu kwangu, maanake umetuasi sisi sote na jamii yetu. Nitatoa ripoti kwamba hutakiwi tena.
Dada, mimi nakushukuru, umeweza kunisaidia, umeweza kunileta nyumbani kwenu, na sasa umeweza kununulia gauni zuri hili hapa. Mimi nakushukuru dada yangu, ila nilikuwa na ombi moja tu dada.
Usijali mdogo wangu. Wewe ni kama mdogo wangu. Lazima nikusaidie kwenye matatizo. Aha, una ombi gani?
Nilikuwa naomba dada unipeleke bichi, sijawahi kwenda bichi, nakuomba.
Mdogo wangu, si unajua yani mwezi huu niko busy sana. Labda yani sidhani kama nitaweza kukupeleka, maana niko busy sana, mambo kibao kufuatilia.
Nakuomba dada yangu nipeleke, nikaone mazingira tu. Nakuomba dada yangu.
Usijali mdogo wangu. Kesho nikiwa free nitakupeleka.
Sofia, samahani nimekuja ghafla kwako. Na jambo muhimu sana nataka kueleza.
Mambo unapenda sana kunifuatilia fuatilia. Nimekwambia mara ngapi ukae mbali na mimi?
Sophie, naomba unisikize kwa makini. Ni kweli nakupenda sana kutoka moyoni. Lakini kuna changamoto ndogo. Kuna habari mbaya ambayo nimeipata na nimeisikia. Kama hautonipa nafasi ya kuwa nawe kimapenzi, naomba angalau unipe nafasi ya kuwa mlinzi wako au mtu wa karibu yako ili niweze kukulinda na hatari iliyo mbele yako. Naomba nikuonye Sophie. Kuna watu au aina mbalimbali ya watu ambao watakuja kwako na kukushawishi ili muweze kwenda baharini au sehemu yoyote ya maji ambapo ukisubutu au ukijaribu kuna kitu kibaya kitakupata. Naomba nikuonye, unawindwa na si binadamu tu. Napata kigugumizi kuongea zaidi, lakini watu wa jamii yangu ndio wanaokuwinda zaidi wewe.
Yaani kaka mchawi wewe. Kwa hiyo umeamua kumyeyusha na huyu.
Simjui, ndio mara ya kwanza namuona ukiwa naye. Always haya ndio yanayotokea tunapokutana na wewe.
Nishakwambia hizo njia zako unazozitumia ili kunipata mimi, huwezi kunipata. Utawayeyusha sana tu ile mimi kunipata, huwezi kunipata. Sio umenielewa? Ila naanza kupata imani na wewe. Maana hilo swala la bichi huyu kanigusia. Sasa hivi naanza kuvuta picha, naanza kukuamini. Lakini sio kwa leo.
Oya, njoo wewe. Mambo.
Poa.
Unajua wewe ni mtoto mzuri sana. Okay, sikia sasa. Mimi mpaka nakuita hapa. Nimekupenda nini mnyamwezi nimewaka.
Hivi wewe kaka una akili kweli wewe?
Mimi nimekuita, mimi nimekupenda wewe. Mimi handsome wa mtaa. Mtaa wote huo hakuna handsome kama mimi.
Uhandsome gani hivi?
Alafu mimi nimekuelewa. Achana mambo ya nini nini, mimi nimekupenda. Nataka wewe, mimi nipo single kwanza.
Afu wewe kaka koma wewe. Koma.
Sikia sasa. Usiongee mambo mengi. Bei gani sasa?
Yaani wewe kaka nakuonea huruma wewe. Wewe. Nitakachokufanya wewe.
Ah, unajikuta mzuri sana ile kisu na minyamanyama au sio? We dada njoo, wewe njoo. Njoo. Afadhali umekuja. Alafu pia mwenzako tapeli eh? Anafika hapa kabla sijaeleza chochote ashaanza, oh, mara nadaiwa kodi, mara chupi sina, we kuweza.
Kwa hiyo nisaidieje?
Tuachane nayo kwanza, sio hata mzuri. Unajua wewe mzuri sana yani. Nimekuangalia toka ule muda ulikuwa pale.
Mimi nimetokea kukuelewa kinoma yani. Sasa tunafanyeje?
Kuhusu
Na maana kuna kipi ambacho hujakielewa hapo? Mimi nimekupenda yani.
hivi kaka, unanijua? Unanijua mimi vizuri?
Sasa kwani mapenzi mpaka tunajuana vipi? Mimi nimekuelewa ndo tukaanzishe maisha sasa.
Acha shobo hizo, utakuja kufa vibaya wewe kaka wewe. Ha?
Ninakufaje tena?
Sio kila mtu unayemuona unamsimamisha tu unaanza kumtongoza tongoza. Hivi kwanza unajiona? Na wewe pensi yako kama sijui kitu gani, sijui chujio la kuchujia nazi lililoisha.
Miesa mwa mtaa wewe, yani mtaa wote huu hakuna esa mwana nifikia mimi.
Wewe kaka wewe usipende na mazoea na kila mtu unayemuona, sawa eh? Sawa, sio kila unayemuona wewe unataka kumtongoza.
Anasemaje huyu?
Eti ananitongoza ndio shoga yangu.
Yaani we kaka wewe.
So, yani tuangalie vizuri hizi sura, ziweke kwenye akili yako, sawa? Sawa eh? Weka katika kumbukumbu yako. Sio kila mtu unayemuona unamtaka, sawa? Eh?
Wewe tena.
Sophie, nakupenda Sophie.
Nimekwambia mara ngapi kuwa sikuhitaji? Hivi unadhani umbo lako la simba uliokuja nalo juzi, sijui fisi, leo umekuja na umbo la nyoka, unadhani utanishawishi nikupende?
Sophie, Sophie, achana na mambo yangu, achana na vile nilivyo. Moyo wangu na kila kitu unakuhitaji wewe, vinakuhitaji wewe. Nakupenda Sophie.
Siwezi kuwa na mchawi kama wewe.
Sophie, nakuhitaji Sophie.
Baby, vipi?
Oh mpenzi. Oh, sio poa kabisa.
Nani huyu?
Uchizi mmoja tu hapa kaja kuniharibia siku. Sasa simuelewa, ananiongelesha ngojera zake za ajabu ajabu.
Eh. Unajua nimesikia amekwambia Sophie mpaka analijua jina lako, afu anamalizia na neno bado nakupenda. Kweli? Kweli sweetheart.
Sophie, nimekuwa mwenda wazimu.
Yaani wewe unajiona mzima? Mwanaume mwoga na wewe kumbe una lolote. Ndio hivyo shoga yangu, ila na lingine. Lipi hilo shogangu?
Lipi hilo?
Kuna kigagulo mmoja, mchawi mmoja ananifuatilia na kwambia kila napoenda yumo. Mara aje na umbo la nyoka, mara tembo, mara simba. Yaani hadi nimechoka.
Baisa huyo.
Baisa, kwani mnamjua? Hana wachawi. Makubwa.
Sitaki kusikia maneno mengi. Nataka kujua sababu ya nyinyi kunisimamisha hapa.
No, sitaki maneno mengi, nataka nijue sababu ya kunisimamisha hapa. Umalaya tu. Yaani wewe unaacha jamii yako unaenda kufuata binadamu. Hata sisi wachawi wadogo umeshindwa kutuona, unaenda kumfuata yule kigagula binadamu. Kweli?
Kweli?
Ha? Ajabu hii.
Kwa hiyo mlitaka niwe na nyinyi?
Ndio.
Kwani wewe unatuonaje? Hatufai kuwa na wewe.
Wewe au wewe au nyinyi ndio mnataka mimi?
Tunakutaka wewe.
Kwa nani kati yenu anataka mimi?
Mimi.
Mimi.
Yaani nyinyi mabinti wabaya, wafupi, msio na muonekano, mnanitaka mimi mtu ambaye sio wa jamii yenu?
Ndio tunakutaka.
Ndio.
Aha, kumbe hata kitu kimoja.
Ulikuwa wapi? Toka katika hilo umbo, njoo hali yako ya kawaida, nahitaji kuzungumza. Nasisitiza, rudi katika umbo lako, nahitaji tuzungumze. Ulikuwa wapi? Kiongozi mkuu, nimempenda binadamu. Nilikuwa katika mizunguko ya kuhakikisha nampata. Hivi unadhani jamii yetu itatuelewa kwamba umempenda binadamu, kiumbe dhaifu, kiumbe mdogo, unahitaji kuwa naye? Bila shaka unafahamu kwamba nilipewa pia moyo, hivyo moyo wangu unaweza ukapenda pia. Nimempenda binadamu na kuonya, na hii inaweza ikawa ya mwisho na ya kwanza. Heshimu tamaduni zetu. Ondoka. Ripoti.
Kiongozi mkuu, mfalme amesema tupo nje ya muda, itabidi wafanye haraka.
Nimewaita hapa ili niwape ripoti ilivyo. Cha kwanza, bila shaka nyote mnatambua kwamba Baisa ni mtukutu kwenye jamii yetu. Amekuwa na safari nyingi za kuja kivyake tofauti na makubaliano. Jukumu letu la kumpata yule binti ili kumrudisha kwa mfalme linaanza kuwa gumu, kwa sababu yeye amekuwa wa kwanza kufika kwake na ameshampenda binti. Hivyo sisi tupo nyuma, yeye yuko mbele yetu. Kile ambacho nawataka muwe mbele ya muda. Yeye endapo atakuwa moja, nyinyi mwe mbili, atakuwa mbili, nyinyi mwe tatu. Bila shaka mmeelewa. Naomba nikwambie jambo. Cha kwanza, naomba usiniogope kuhusu maumbo au muonekano tofauti ambao unakuja nao kwako. Mimi si mtu wa kawaida, ni kiumbe wa sehemu nyingine. Namaanisha si kama wale wengine au wachawi au washirikina wengine ambao unawaona. Usinifikirie vibaya, mimi ni jini.
Unachekesha sana. Eti mimi jini. Jini utakuwa wewe. Kwa hiyo mganga wako akakuongopea ongopea akakupa midawa ya kuweza kujibadilisha badilisha. Eti mimi jini. Huyo mganga aliyokupa hiyo dawa ya kuweza kujibadilisha badilisha angekupa na akili, maana hauna akili timamu. Zero. Si umenielewa? Mimi unitishi kwa lolote. Haya naona kama mazingambo tu. Kama ilikuwa njia ya kunipata mimi, umefeli. Nenda kwa mganga wako akakubadilishie dawa, akupe dawa kunisahau mimi, maana haupo kwenye fikra zangu.
Kama nilivyokuambia, furaha yangu kupendwa na wewe tu Sophie.
Sikiza nikwambie, hauna hadhi ya kuwa na mimi, si umenielewa? Hivyo acha kunifuatilia, angalia maisha yako.
Yeah. Hasta la vista, utero vida, kwaheri tena dunia haifai. Hasta la vista.
Sikiza nikwambie, nakupa nafasi ila kama bodyguard wangu. Kuna mtu ananifuatilia, nataka unilinde, nataka uniepushe naye. Ndani ya mwezi mmoja ukifanya kazi vizuri, nitakupa nafasi ya kuwa na mimi.
Niko radhi kufanya chochote utakachoniambia, yote kwa sababu nakupenda.
Nisaidie namba zako za simu.
Sina simu, ila muda wote utakaponihitaji nitakuwa karibu yako.
Haya, poa.
Ripoti.
Tumeleta taarifa kiongozi mkuu. Tumepiga hatua mbili mbele, kwa sababu mwenzangu hapa amefanikiwa kumweka yule binti karibu, amemwomba awe mlinzi wake, hivyo tutatumia nafasi hiyo kumsogeza kwa mfalme.
Safi sana. Hatua nyingine mbele zaidi.
Kama nilivyokuambia, mtu mwenyewe ni mchawi, anaonekana na uwezo mkubwa sana, maana ana uwezo kujibadilisha umbile la mnyama yeyote yule.
Ah, nilivyosema nitakulinda nilimaanisha, kwa sababu katika dunia hii hakuna kiumbe chochote ninachokiogopa. Basi elewa nilimaanisha.
Sophie, nimekuja kwako tena. Bado nasisitiza nakupenda. Nahitaji majibu mazuri kutoka kwako.
Nishakwambia sikuhitaji,
Sophie, unatumia manukato ya aina gani?
situmii manukato yoyote na sijawahi kutumia.
Hutumii manukato ya aina yoyote.
Nishakwambia situmii manukato ya aina yoyote na sihitaji manukato ya aina yoyote katika mwili wangu.
Sophie, Upo kwenye hatari. Huyu si kiumbe wa kawaida, na sidhani hata kama ni mchawi. Naomba unipe nafasi niweze kukulinda Sophie.
Kipi kinachoniaminisha kwako niweze kukuamini kuwa ni mtu mzuri?
Moyo wangu na kila kitu ninakuachia wewe Sophie.
Ripoti.
Samahani kiongozi mkuu, nilifanikisha kwa 50%, lakini Baisa aliweza kutokea mbele yangu na kufanya mpango uwe mgumu kwa sababu yale marashi nilojipulizia. Naomba nisamehe sana mkuu, nipe nafasi nyingine.
Pumbavu!
Hasta la vista, utero vida, kwaheri tena dunia haifai. Hasta la vista, dunia vita, nimechoka sana nachosema
Vipi, mbona umelala hapa? Dadangu, mimi nina njaa, sijala leo na siku ya tatu.
Una njaa? Kwani hauna wazazi?
Mimi ni yatima.
Pole sana.
Naomba unisaidie hata maji tu.
Sawa, usijali. Nitakupeleka nyumbani ukapate chochote kitu. Sawa.
Tashukuru sana dada yangu.
Mengi nilisota, mapepo nilianguka, kila nilichoomba sikuona ye ajibu. Mengi nilisota.
Matapeli wakubwa nyewe, naomba hela yangu.
Baby, basi tu.
We koma we, baby yuko Muhimbili hajazaliwa, naomba hela yangu.
Lakini mimi sija.
We naomba hela yangu.
Acha bwana usitani, wewe mwachie
Ah, baby, na wewe.
nini bwana na wewe naye mbona nini sasa?
Vipi na wewe? Wewe mbona unajinga na wewe? Sikiza Steve. Geuka pole pole. Geuka. Unamwona yule nyuma? Yule demu wangu. Sasa nataka nikuonyeshe vile tunavyoishi mjini hapa. Chochote kitakachopatikana wewe chuna, mimi namuelewa demu wangu. Usilete ujinga wote, la sivyo utakosa mgao.
Kabisa bwana. Tamaa tu, tamaa zitakuwa. Yaani wewe baadaye utafute hela. Umekalia ujinga ujinga, mademu wembamba utaki, si ndio? Kumbe yani wewe mjinga wewe, ina maana mademu kama wewe unachona kutafuta mwembamba. Ya Mungu. Wembamba aka. Unataka nyama, steak au si? Tutagawana.
Baby vipi?
Wewe unataka kumuua ndugu yetu kisa akutafutie hela wewe, si ndio maana yake?
Kwani kimemkuta nini?
Toa mkono wako saizi kimemkuta nini? Mnasababisha matatizo halafu eti saizi mnajifanya yeye ndio na maana. Afu mbona usalimii kwa ujambo?
Kimemkuta nini huyu?
Baby, naumwa baby.
Jamani, we si asubuhi tu tulikuwa wote.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mnataka kutuulia ndugu yetu. Yaani nyumbani hakuna chochote anacholeta, anahemea hela zote anapeleka kwako. Umemchanganya na huo mwili, si ndio? Yaani mchanganya ndugu yetu anakuwa zezeta mpaka kwenye kutafuta. Aya kadondokewa na vyuma, anatafuta hela. Uje ule wewe, si ndio maana yake? Naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Tena unielewe kama ni mwanamke unayeelewa. Iwe mwanzo na mwisho kudharau ukoo wetu. Haya ni matusi. Sasa anakuja kuulizwa tena, mimi nimedata kidawa, kidawa. Utakufa na neno hilo hilo kidawa moyoni wewe. Walikuwepo wangapi? Ah. Walikuwa kwa unataka kusemaje kwani? Mara ona muda wote kidawa taniua, kidawa taniua.
Kidawa taniua, kidawa taniua.
Ehe, kwa hiyo mna plani gani yani sasa hivi?
Tuna plani gani wewe unaonaje? Unataka kumuua ndugu yake afu nauliza ati kuna plani gani? Baisa, mapenzi atakuua kenge wewe. Kuwa makini bwana.
Napenda Kidawa. Steve, napenda Kidawa, hata ujinga.
Nikimaanisha mna plani gani kwamba una mpango wa kumpeleka hospitali au vipi?
Hela hana, hela hana, atoe wapi hela? Hapa namtoa hapa nampeleka nyumbani.
Jamani.
Huku naona tumetoka wapi?
Unasikia baby? Hii hapa mtaongezea kwenye nauli.
Hayo si ndio mama.
Chukua kwanza hii mtaongezea kwenye nauli. Alafu hiyo nyingine nikitoka hapa kwa Mama Juma mtaongezea. Sawa?
Lete basi. Shika. Hata anagombania hela.
Baby ushaumia, unataka ujiumize tena. Haya, acha mimi niwahi hapo kwa Mama Juma.
Hela iko wapi? Nipe basi hela. Lete basi hela iko wapi? Twende hela iko wapi?
Tulia, tulia wewe.
Tembea mbele mjinga. Leta hela hii. Nipe hela. Bwana saizi unaanza kunichange. Bye. Baisa mtu mwenyewe hajafika. Nini sasa?
Shida yako
Anipe hiyo 10,000.
10,000 kuba beki dili langu nakupa buku tu.
Hata damu kama wako si mfanye mpango wote pale.
Wewe. Utakuwa sikuingizi kwenye michongo yangu wewe. Wewe chukua buku.
Michongo. Huu unaona nao mchongo huu? Michongo nimeanza kufanya kitambo huko Mkuranga wewe. Wewe vipi wewe? Usha kupewa dira ambazo zinazaa mara nne. Yaani unapata faida tele tele. Nenda au nikupeleke mimi kwa kina Hamadi Kijicho uone. Unapata dira kubeba madumu tu kuna deki. Faster tunaingiza 30,000 40,000. Fatuma wewe. Nipe hela yangu. Nini? Usinyoshe kidole. Nini? Mrembo nini wewe? Nipe hela yangu. Baisa, naona wewe kumbe unijui eti. Kwani chukulia mzima hivyo hivyo. Nipe hela yangu.
Wewe.
Acha kuninyosha kidole. Baisa.
Unataka nikunyoshe mguu?
Nipe hela.
Takudhulumu.
Wewe dada samani. Mama. Habari.
Salama vipi?
Mo. Tulia tulia, uko na mganga hapa bwana, hamna shida. We. Jiamini, uko na mganga wa tiba asili. Naitwa Shehe Kendwe. Kendwe. Zingatia ndwe sio nde. Sawa? Unaposikia dawa za Masai, dawa za Masai zote natoaga mimi, ila nilikuwa sipendi mambo ya sifa sifa, sawa? Alafu mama, naiona V8 ndani yako, alafu mbona hauna? Unatembea kwa mguu, na shida gani? Wewe kwa nini? Nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua waziri mmoja hivi ambaye sikutajii jina yake naliweka private, ilibidi kuoe, lakini kutokana na fukizo la dawa uliofukiziwa wewe ndipo umeshindwa kuolewa. Unatangatanga size wewe, ilibidi uhongwe milioni 100. Umewahi wewe? Nataka nikutengenezee. Hebu naomba namba yako ya simu. Umesikia? Huyu naye nani? Unamfahamu huyu?
Shehe.
Nini?
Ah, nafurahi nimekuona. Nimekutafuta siku nyingi, nilipoteza namba yako. Ah, huyu ni mtu bora sana, alisaidia mke wangu. Shehe.
Kaka, swali kwanza, umenitia nini hapa?
Nataka sikiliza kwanza ushuhuda.
Sitaki ushuhuda na haraka zangu, naomba niambie umenitia nini hapa?
Dada, huyu shehe alimsaidia mke wangu, alikaa na mimba miaka 2. Huyu shehe alichokifanya, haki ya Mungu siamini kama nimekutana na wewe leo.
Miaka
Nataka nikupe zawadi kwa kweli.
hivyo kenge kastuka, miaka 2 mtu anakaa na mimba miaka 2 ilikata ila miaka 2 ipi?
Sasa pale nimekosa nini?
Umekosa nini miaka 2 eti hizi ndevu kachi hizi moya kweli?
Ah, sasa sikiza shehe.
Miaka 2 mtu akae na pumbavu ni
Tutasoti madili mengine mwanangu. Pili kwanza.
nini?
Ah, ngoja kwanza.
Dada njoo bwana tufanye biashara. Njoo. Jeuri tu.
Wewe Steve vipi bwana?
Mbona unanuna unanuna kama mtoto wa kike bana? Kaa tuongee, tupangilie mipango, tujue tunafanyaje. Wewe unajua kabisa hizi simu tumekodi, mwisho wa siku lazima tuende kule tukalipe. Sasa unanuna unanuna, tutapata wapi hela kwenda kulipa? Kwa umenuna. Nununu kama manu.
Oa wewe. Mimi sitaki kelele. Ongea yote lakini sitaki kelele. Wewe pale eti mtu nakupangia dili. Wewe Baisa utakuwa lini ndugu yangu? Na hizo simu utalipa hela mwenyewe. Mimi siwezi kuchangia hata shilingi 10. Wewe pale mtu kashaanza kukaa kwenye laini kabisa anataka tuache sijui 60,000 70,000. Anakuja kusema eti mtoto kakaa tumboni miaka miwili. Wewe umekaa miaka mingapi?
Ngoja kwanza, mimi si nimekaa miaka 9, miezi 9. Tembo kwani anakaa miaka mingapi? Watu sana kulogeleza kitembo tembo tu. Unakaa nao tumboni miaka miwili mitatu.
Wewe vipi wewe? Wewe vipi bwana?
Kwanza jina lenyewe lomtajia Shendembo si Shempende si mpende, lazima ila asanuke.
Dada, habari? Kwema?
Kwema. Vipi?
She, naomba unisaidie mimi kabla kumsaidia dada.
Nitakusaidia. Wewe mbona hivyo? Shida ni nini?
Mimi tena shida nini? Wewe si ndio ulioniita hapa, niambie wewe shida ni nini?
Dada, samahani. Huyu she ni she mkubwa sana. Sasa kuna kitu ambacho nataka nisaidie mimi kabla yako. Hebu nisikilize. Mimi nilikuwa wizara nyeti sana serikalini. Nikatokea blanda blanda pale, si unajua tena mambo ya upigaji vijana. Nikafukuzwa kazi. Akanisaidia ndani ya siku moja nikarudi kazini. Sasa kuna blanda nyingine imetokea, nimekuja kumlilia tena anirudishe kazini. Anagoma akisema mwanzo sikumlipa hela inayotosheleza. Nimempa simu zote hizi ili angalau aweze kunisaidia mimi. Anasema hataki, anataka kusaidia wewe, anasema simu amekuona kwa mbali una matatizo. She, naomba unisaidie.
Ah! Tawile. Mzanza galinya mara kama siku paru. Umesikia dada? Habari yako?
Salama.
Pole sana. Hivi kwani ndugu yenu anawaficha? Kaka yako anapiga hela sana, ila hataki kuwaonyesha biashara anazozifanya, na wala we hujui, na usiniulize kwa nini hujui. Si mna kaka yenu anauza vinyago, ila nyie hamjui.
Subiri kwanza. Kaka gani? Maana sisi kwetu tumezaliwa wote wa kike. Kaka yangu yupi?
Yaani mimi namaanisha kaka sio lazima kaka huyu umetoka naye tumbo moja. Kaka hata yule ambaye mmeishi naye pale nyumbani mliopanga wote. Sawa. Ndio kuniambia nyumba nzima mmepanga, hakuna mtu aliyepanga pale mwanaume yoyote mwanaume.
Unanifurahisha sana. Nani kwambia mimi nimepanga? Mimi nakaa kwetu. Hebu ongea vitu vya kueleweka basi.
Hujapanga. Umesikia? Lakini najua hakuna mwanamke ambaye anaishi hataki kuolewa. Wewe nakuona kabisa ulishawahi kuwaza kwamba ipo siku nitaolewa. Na mimi mume wako mimi ndo namjua ambaye anatakiwa aje kukuoa wewe. Juzi alikuja akazunguka zunguka hivi. Kwanza wewe unagundu, naona kina Diamond na Alikiba wanakutumia message DM zinajifuta jinsi ulivyorogwa. Nataka nikusafishie nyota. Sawa? Nilikuwa naomba unapokaa unaweza kupatikana mchana usiku.
Samahani kidogo she. Dada, hebu kuna jambo moja. She, inawezekana naona mambo mengi sana afu anataka kusaidia wewe, lakini mimi tatizo langu ni kubwa zaidi. Sasa naomba nijitolee. She, samahani. Naomba nifanye kitu kimoja. Nitatoa hii simu kwa sababu sina cash. Nitatoa hii simu moja, halafu yeye ataongeza hela kidogo ili iweze kumtibia matatizo yake haraka haraka, halafu tumalizane na mimi kwa sababu matatizo yangu ni makubwa zaidi she.
Pole. Njoo nikwambie. Njoo nikwambie.
Matatizo yangu gani?
Njoo nikwambie.
Nini?
Njoo.
Nini? Nini?
Nikupe dawa. Nikupe.
Dawa ya nini? Dawa ya nini? Dawa ya nini? Afu mchawi nini?
Hataki dawa eti. Tulia sasa na kufunga hii uanze kuleta mapepe mapepe.
Wewe ufunge kama mwanzo, unadhani atastuka bana.
Yaani mimi kufanya kazi na mtu ambaye muda wote mnabishana, yaani sijui nikwambieje.
Asa umeona ulivyo mjinga. Mwanzo ulianzia huku kutoka huku kuja huku.
Sasa usubiri ufungwe yoyote utakosa hela. Mimi nitakuacha hii mipango yako ya kijinga jinga mimi nitaiacha.
Steve, sikiliza. Madili yote umeyakosesha wewe leo. Mwisho wa siku hela kwenda kulipa simu.
Tulia basi nikufunge, mimi nitakuacha utafute dili mwenyewe. Wewe mtu mwenyewe una fake, wewe unaumwa nini? Unaumwa nini?
Point ndio hii hapo. Tumekodi simu, lazima tuende tukalipe. Kwa mwisho wa siku wewe sikilizia nifunge kama mwanzo.
Sasa unafanya nikufunge vizuri kama vile unaumwa. Unaumwa kitu gani? Si utulie tufunge kwa mtego.
Sio kama nauma, kama mwanzo ili akija demu wangu.
Ah, mwanzo haiwezi kuwa vizuri bwana, twende. Ah.
Na jicho moja uzibe. Umeona sasa?
Hebu tulia basi sasa hapo tutaonekana kama
Umekosea, mdomo uko wazi huku unaonekana.
Hey. Niangalie, niangalie.
acha mgonjwa huyu.
Mgonjwa. Huyu mgonjwa huyu.
Eti wewe haumwi.
Wewe, tena usiji wewe. Nakwambia leo hela yangu utatoa. Baba, hela yangu utatoa. Sijui unanielewa?
Ah, sasa mpenzi wangu na
We, mpenzi wako ananishia hapo hapo. Jua ni kali, hela ni ngumu. Nataka hela yangu.
Umesikia dada? Umesikia?
Tena wewe ndio unyamaze. Matapele wakubwa nyewe, naomba hela yangu.
Baby basi tu.
We koma we, baby yuko Muhimbili hajazaliwa, naomba hela yangu.
Lakini mimi sija.
We naomba hela yangu. Acha bwana usimgani, we mwachie.
Ah, baby na wewe.
Wewe. Wewe. Yaani usiniletee uchizi wako kabisa wewe. Umesikia?
Wewe mwanafunzi, funga bakuli.
Na roho mbaya kama unijui, usiangalie darasani kule, nimekuangalia siku zote umenikunja.
Nyamaza wewe. Kichwa kibaya kama cha babako. Mimi mzazi wako.
Yaani nitakupiga na mawe wewe. Kwanza sasa hivi sio mwalimu wetu. Ulishafukuzwa kitambo. Wewe uchizi wako utamfundisha nani aelewe?
Nani? Dishi limeyumba. Cheni limechenga. Kichwa kimechenji.
Wewe, yaani nitakupasua, sogea uone. Yaani nitakupasua nakwambia. Wewe, mshikeni huo. Yaani una bahati ningekupasua leo.
Oa, kwa hiyo mimi kila siku nakufuatilia unige jibu langu na unaona unanizungusha selenge nyingi vipi, mbona kwa sikuelewi?
Mimi si nimekwambia subia kwanza nimalize masomo yangu.
Oya, sikia, huyu mwanafunzi bado anasoma, jibu lako atakupa akimaliza form 4, tena akifaulu anaenda 5 6. Kwa subiri, bado mwanafunzi, una bahati yako umemtongoza huyu. Yeye ungenitongoza mimi ungeelewa mwanangu.
Sikia nawe, sijaongea na wewe, nimeongea na huyu shoga yako. Umeshasikia? Nimeongea na nani? Na huyu shoga yako. Alafu sikuelewi unaingilia kama nani? Kaka kando na mimi kabisa.
Soma muona mzuri, unamharibia masomo yake, mwache asome, akimaliza utaendelea kumuona mzuri, atakuwa mzuri zaidi ya hapa.
Yaani ukiniona mimi na huyu utuone kama mapacha. Na ukigombana na huyu, yaani ujue mimi umenikosa. Na tena nakuomba usinifuatilie.
Kwa hiyo shoga yako ndo nafanya ile mahusiano yetu, yani wewe unikatalie mimi au sio?
Oya, sikia, ashakukataa, kwa hiyo jichenge hapo, ondoka, si wenyewe wanafunzi.
Poa, sikia mimi siwezi.
Nitakujazia watu.
Sema nini, mimi naondoka. Mimi najua nikikuta peke yako utanielewa kutokana na huyu mwenzio ndo anakushika masikio.
We ondoka tu.
Rafiki yangu yule mwanaume hata usimkubali, mwanaume mwenyewe mweusi mvuta bangi, wewe achana naye, atakuharibia tu masomo yako. Mimi mwenyewe alikuwa anataka toka form 1, nimemzungusha. Sasa hivi unaona anaendelea na masomo yangu.
Mimi mwenyewe sitaweza kumkubali. Kwanza mtu mwenyewe ule mweusi mvuta bangi kama vile, nitamkubali kweli?
Yule si mwalimu yule.
Yule ndo Mwalimu Selemani, mwalimu yule alikuwa ananisumbua darasani, shoga yangu. Yaani alikuwa ananitongoza mimi mwalimu yule. Yaani alikuwa ananiambia chu nitakupa hela usijali, twende twende anataka yani mimi nitembee naye yule mwalimu. Mwalimu mbwa yule alikuwa ananisumbua mimi darasani. Ananigaia vigibomu mara vikacholi. Mwalimu yule alikuwa ananisumbua. Chanzo cha kuhama shule yenu nini?
Shosti, Hiyo ndo sababu iliyokufanya wewe uhame shule ile?
Ndiyo.
Yaani mimi ilikuwa kila akiingia darasani ananishika, mara nishike hapa, mara nishike hapa, mara nishike hapa. Mimi nikamwambia achana na mimi, lakini bado akanaendelea. Mimi nikamwambia baba. Nilivyomwambia baba, baba akampigia simu afisa elimu. Wakaitwa kwenye kikao, akasemwa. Toka hapo akarudi akawa mpole, hanishiki wala nini.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Nimekuja kuletea taarifa za mwanao.
Sitaki, nimeshazichoka taarifa. Taarifa gani?
Za mwanao Sele.
Sina mtoto na mtoto mmoja tu.
Uwe mama we. Kuwa serious na hicho unachokiongea. Ninavyokuambia hivi huyo mwanao kashakuwa chizi, kaweuka sasa kashatoka kunyang'anya maandazi yangu matatu huko barabarani.
Yaani huyu mtoto mimi, yaani ameshashindikana, ameshindwa kumsaidia mdogo wake, amesoma, amefanya nini? Sasa hivi ndio Mungu ameamua kumwadhibu hivyo. Huyu mtoto jamani nyie.
Yaani wewe hapo cha kufanya, usiniambie sijui habari za sijui za nini. Fanya tu mpango tunyanyuke hapo, sijui unaenda kumkamata, sijui unaenda kumshika, sijui utamfanya vipi, mimi sijui. Hizo taarifa mimi ndio nishakufikishia hivyo.
Mama, kwani kuna nini hapo?
Ni jambo jema kuimba, ni jambo jema kunena, ni jambo jema kutoa. Ni jambo jema kuimba, ni jambo jema kunena, ni jambo jema kutoa. Yeah, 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 yeah.
Kaka jamani.
We mama, unalalamika nini? Twende huko ulikosema, twende kumsaidia mwanao.
Amekuwa chizi kweli mwanangu wa pekee jamani, mwanangu amekuwa chizi. Kwani ananitafuta mimi? Angalia, angalia kakako mimi. Tumbo linaniuma mwanangu amekuwa chizi.
Ngoja kwanza we mama. Huko kulalamika kwako utamsaidia nini huyu mtoto wako?
Inauma sana. Inauma sana. Wewe hujui tu. Inauma sana mimi nafanyaje mwanangu amekuwa hivi kweli? Inauma sana.
Huko kulialia kwako, kulalamika kwako hakutomsaidia chochote huyu mtoto wako. Twende huko ulikosema kwa hiyo sijui mchungaji, sijui nani, sijui nani, sijui akamwombee apone matatizo yake. Na wewe nawe si ajabu kashachukua mke wa mtu huyu au kashaiba vitu vya watu tayari kashatiwa uchizi. Upumbavu huo.
Mama twende. Kaka jamani, kaka.
Amenifunga vizuri kama ndama.
Haya.
Mbona haya maajabu sasa?
Ah, alasili wewe sijaleta mamzauza ogopa. Sijaogopa, sonjaribu. Ha.
Huyu bibi amependeza kwa bibi harusi.
Yaani nyie mwaendelea kupambana na sakramento, walijua sakada wewe. Njoo, njoo mwanangu. Wewe nani? Shoga yako wa mumeo. Kuja hapa kuja. Usihangaike na sakramento ili ngarasa hamna kitu cha maliza humu. Na mkenda pambana naye, mtu yote atajagusa kitu hiki. Hatajaria na mimi. Lazima uzimie first mmoja wewe.